Wakati mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za kujihami NATO wamekutana kwa mkutano wa siku mbili mjini Brussels nchini Ubelgiji. Katibu mkuu wa umoja huo Mark Rutte, katika mkutano huu ambao unatazamiwa kuwa wa mwisho kwa mwaka 2024 kabla ya kuingia madarakani kwa rais mteule Donald Trump wa Marekani, amesema kwamba umoja huo unatazamiwa kuongeza ushiriki wa kijasusi na kuboresha ulinzi wa miundombinu muhimu katika kukabiliana na vitendo vya uadui na kile alichokiita hujuma dhidi ya washirika wa Urusi na China. Mark Rutte akiteta na waandishi habari amesema katika miaka iliyopita Urusi na China zimejaribu kuvuruga mataifa yao kwa vitendo vya hujuma kwa kutumia mashambulizi ya mtandaoni, taarifa potofu na ulaghai wa kutumia nishati ili kuwatishia. Rutte aliendelea kwa kuongeza kwamba washirika wa NATO wataendelea kusimama pamoja kukabiliana na vitisho hivyo kupitia hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ushirikiano mkubwa wa kijasusi na ulinzi bora wa miundombinu muhimu. Katika mkutano huu, viongozi walitazamiwa kutoa mkakati mpya wa kukabiliana na vitisho vilivyoitwa mseto, neno ambalo linahusu propaganda, uingiliaji wa kisiasa, udanganyifu, hujuma ya miundombinu muhimu na kile walichokiita mbinu nyingine nje ya uwanja wa kawaida wa kijeshi. Maafisa wa usalama wa nchi za Magharibi, hata hivyo, wamesema kuwa moto katika bohari za mizigo nchini Uingereza, Ujerumani na Poland mwezi Julai ulikuwa sehemu ya majaribio ya njama ya Urusi kuanzisha milipuko katika safari za ndege za mizigo kuelekea Marekani. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari, yote hayo yanatokea wakati nchi za Ulaya zinaendelea kuchunguza iwapo kukatwa kwa nyaya mbili za mawasiliano ya fibri optiki katika bahari ya Baltic mwezi Novemba, moja inayounganisha Finland na Ujerumani na nyingine inayounganisha Sweden na Lithuania, ikiwa zilikuwa ni hujuma kutoka mataifa hayo. Hata hivyo, Urusi imetupilia mbali shutuma nyingi za kujihusisha na vitendo kama hivyo, ambapo hapo kabla msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kwamba kufanya hivyo ni upuuzi na kuendelea kuilaumu Urusi kwa kila kitu bila sababu yoyote. Yote hayo yanajiri wakati wanachama wa NATO bado hawako kwenye mlolongo mmoja kuhusu wanachama wa Ukraine katika umoja huo. Mark Rutte, kabla ya kuanza kwa mkutano mapema hii leo, alisema kwamba hakutokuwa na uamuzi wa haraka kuhusu wanachama wa NATO wa Ukraine, huku baadhi ya wanachama wakiendelea kusisitiza kwamba mwaliko wa Ukraine hauwezi kutolewa maadamu Ukraine iko katika vita na Urusi. Hata hivyo, kabla ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO, katibu mkuu wa muungano huo Mark Rutte alisema kwamba kile Ukraini inachohitaji ni kuwa katika nafasi imara zaidi kabla ya mazungumzo ya amani yanayoweza kutokea.